Yeah, niseme big shout out sana kwako wewe ambaye umeendelea kusubscribe na umesha subscribe YouTube channel ya Sceo_TZ, na wewe ambaye ndio kwanza unaitazama video hii, kazi ni rahisi mno mzee. Kwa chini hapo kuna maandishi mekundu ambayo yanasomeka kwa subscribe, gusa hayo maneno, lakini pia uta turn on notification, unakuwa wa kwanza kutazama videos kila nikikupostia na unakuwa wa kwanza kupata updates ya nini kinachoendelea. Katika What's Trending leo ni kwamba nimekusogezea story ambayo ni mwendelezo wa kifo cha rapa Nipsey Hussle ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi. Sasa inaripotiwa kuwa familia ya marehemu Nipsey Hussle imethibitisha kuwa mwili wa mpendwa wao huo utaagwa siku ya Alhamis April 11 mwaka 2019 katika ukumbi wa Staples Center mjini Los Angeles, Marekani. Inaelezwa kuwa ukumbi huo una uwezo wa kubeba jumla ya watu 21,000 na shughuli za kuaga mwili huo zitaanza mapema asubuhi, huku taarifa nyingine zikiripoti kuwa tiketi zimeanza kuuzwa mtandaoni kwa ajili ya kuingia eneo hilo, na wamiliki wa tiketi peke yake ndio watakaopata nafasi ya kuingia mzee au vibana. Ukumbi huo uliwahi kutumika kuaga mwili wa marehemu mfalme wa muziki wa pop duniani ambaye alikuwa ni Michael Jackson, ambapo alifariki mwaka 2009. Nipsey Hussle alifariki tarehe 31 mwaka 2019 baada ya kupigwa risasi nje ya duka lake la The Marathon Clothing mjini Los Angeles, Marekani. Lakini pia mshtakiwa namba 1 wa mauaji ya rapa Nipsey Hussle yaliyotokea Machi 31 mjini Los Angeles, Marekani, nje ya duka la The Marathon Clothing, duka la aliyekuwa marehemu jamaa ambaye alifahamika kwa jina la Eric Holder mwenye umri wa miaka 29 alipandishwa kortini siku ya Aprili 4 mwaka 2019 kwa ajili ya kusomewa mashtaka yanayomkabili. Inaelezwa kuwa kesi ya Eric Holder imesimamiwa na mwendesha mashtaka maarufu nchini Marekani anafahamika kwa jina la Christopher Duncan ambaye alijipatia umaarufu mkubwa miaka ya 90 baada ya kufanikiwa kuimaliza kesi kubwa ya mauaji iliyokuwa ikimkabili mtangazaji Orenthal James Simpson. Wakili huyo aliambia mahakama kuwa mshtakiwa huyo Eric Holder hana hatia na ametoa malalamiko kuhusu vyombo vya habari kuruhusiwa kuingia mahakamani wakati wa kesi hiyo ikiendelea. Na kuna videos ambazo pia unaiona hapo kwa chini. Hii ni video ambayo waandishi wa habari waliingia wakajaribu kuishoot hiyo video wakati tukio limeendelea. Kwa hiyo wakili huyo akasema kwamba hapana, Christopher Duncan amekataa kwamba kwa nini mmeruhusu waandishi wa habari waingie ndani na kushoot videos na matukio mengine wakati kesi hii ikiendelea, wakati ni kesi kubwa ya mauaji na vitu kama hizo. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo inamhusu rapper Nipsey Hussle ambaye sasa hivi ni marehemu, ambapo ataagwa siku hiyo hapo siku ya April 11 Alhamis katika ukumbi huo wa Staples Center Los Angeles mjini Marekani. Mimi naitwa Sceo_TZ. What more can I say? Endelea ku stay tuned na mimi hapa kwa updates nyingine mingi. I'm out.